Ni mwepesi wa kusamehe. Tunaona Mungu wetu ni mwepesi wa kubadilisha vile ulivyo. Walikuwepo watu ambao ni wakosaji, lakini Mungu akawaita akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwepo watu walidhania Mungu amewakataa, lakini Mungu akawakubali akawaita wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe jioni ya leo, haijalishi mahali ulipo, Mungu anakuita jioni ya leo ili uokolewe. Mungu anakuita jioni ya leo ili akupe uzima. Maana yeye ndio uzima wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili neno unalolisikia jioni ya leo ndio neno amini na kweli, na kweli ndio itakayokuweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ukiisikia hii kweli, kweli itakuachilia huru, kweli itakutoa katika vifungo vya dhambi, kweli itakutoa katika nguvu za giza.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni kweli ambayo ni Yesu Kristo, Yesu ambaye alikuja kuukomboa ulimwengu, Yesu ambaye alikuja kukupigania wewe.
Amen. Ndio. Amen.
Aliteswa msalabani ili wewe upate kuwa huru. Alisulubiwa, alichubuliwa ili wewe upate kuwekwa huru, uachiliwe katika vifungo vya giza, ili uachiliwe kutoka mikononi mwa Ibilisi.
Ndio. Amen. Ndio.
Haijalishi vile ulivyo, Yesu anakuita jioni leo. Yesu anataka kuponye jioni leo. Kuna wengine mko huko majumbani mnaumwa, Yesu ndiyo mponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikufa ili wewe uokolewe, alikufa ili upate uzima.
Ndio.
Kwa hiyo jioni leo hili neno unalolisikia, mtu wa Mungu, limekuja kwa ajili yako, limekuja kukuponya na kukuokoa.
Amen. Amen. Ndio.
Haijalishi umejidharau, haijalishi umekata tamaa, umeona maisha yaendi, lakini jioni leo yuko Yesu tunayemhubiri.
Ndio. Amen.
Yuko Yesu ambaye ni mzuri, anakuita jioni leo.
Amen. Amen.
Njoo mtende Mungu, mtu wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Hata tunapokuja mahali hapa, kuna wimbo unaimbwa wakati wa Nuhu, watu walidharau, watu waliwatukana, lakini kumbe kulikuwa kuna wakati wa mwisho.
Ndio.
Watu wanaona hakuna mwisho, lakini Mungu yupo, anasema tubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Wewe ambaye unaona